Karibu tena. Maafisa wa usalama kaunti ya Mombasa wanawazuilia washukiwa 177 wa uhalifu kufuatia visa vya mashambulizi ya magenge vinavyoendelea kuripotiwa eneo hilo. Hii ni baada ya mashambulizi ya magenge kuwaacha baadhi ya wakazi wakiuguza majeraha mabaya na hata kukadiria hasara baada ya mashambulizi. Francis Mtalaki anaarifu kuhusu athari za magenge haya katika kaunti ya Mombasa.
Vijana hawa walionaswa na kamera za CCTV ni miongoni mwa genge la vijana wadogo wanaotuhumiwa kwa ujambazi. Katika saa 24 zilizopita, washukiwa 177 wamekamatwa.
Katika eneo hizo tumeweza kushika vijana adults peke yake 140 na vijana wadogo 10, yote inakuwa 150. Na hiyo operation tunalenga hasa wale wanasumbua watu katikati ya jiji la Mombasa, na tumeweza kuwanasa wote, na saa hii watafikishwa kotini leo, watastakiwa.
Mtaani Mjambere, makovu ya magenge ni dhahiri. Vifusi na mabaki ya shambulizi la magenge ya Kisauni mnamo Machi 3 yamemwacha Alice Nkirote na mumewe James Njilu bila makao na kukadiria hasara.
Yaani kitu muhimu sana ilikuwa kwao ni pesa na kupora huko ndani, kuangalia kenye kinawafaa na chukua na kupiga au niumiza, yaani hakutaka kujua kama ni binadamu wanapiga yani.
Na pesa za M-Pesa nilikuwa na ndili na kama 200,000. Kwa hivyo pesa za M-Pesa wajua zote zilikuwa hapa, sijui kama walichukua, zingine ni kama chilicho kama hawakuchukua ilisomeka. Kwa ajili zote mimi nilikuwa nilipotoka niliacha kama sio kila kitu kiko hapa.
Ndio athari iliyowachwa na magenge kwenye hali iliyowaacha kwenye njia panda. Jokovu na kitanda hiki kilichochomeka ni ishara tosha kuwa hakuna walichoweza kuokoa.
Kenye naomba ni serikali kama inaweza kunisaidia ili nipate haki, ile watu wasiachiliwe na wasifanyie mtu kitendo walivyonifanyia. Kwa ajili kitu ambayo wanifanyia ni kama kuniua, aliniua tayari. Kwa ajili ukiua mtu umemkata mama, umeharibu kila kenye ambaye alikuwa anapata riziki yake, ni kuniua, aliniua.
Kamishna wa kaunti Mohamed Nur akisema kuwa msako dhidi ya magenge na dawa za kulevya unaendelea.
Na wale walihusika pia wako kwa hiyo group ambayo waliweza kuiba ile mtu akitoka katika Quickmart supermarket. Na tumesema lazima tuwakamate wote.
Ni kisa cha mchumia juani ambaye sasa ameacha katika njia panda, sasa akitaka wahisani kujitokeza ili kumsaidia na kuhakikisha kwamba gurudumu la maisha limeweza kusonga mbele. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Kisauni katika kaunti ya Mombasa.